E bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni wakati mwingine tena, ni siku nyingine tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama na kuzimurika habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya mipaka Tanzania. Karibu uweze kuungana na familia hili kusudi tuweze kuhabarishana na kupeana update na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinatokea, na sisi kupitia meza yetu ya habari za kimichezo basi tutahakikisha tunazisogeza na kuzileta kwako bila tatizo na bila wasiwasi. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. E bwana, siku ya jana klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeondoka kuelekea kule Medeama kule Accra, Ghana kwa ajili ya mechi dhidi ya Medeama ambayo itachezwa siku ya Ijumaa, na tayari wamekwisha wasili, na mara tu baada ya kuwasili waliweza kufanya mazoezi usiku wa jana ya kuweka miili sawa, hii ikiwa ni kwenye harakati za kujiweka sawa kwa ajili ya kuwavaa hawa jamaa. Yes, ni muda mfupi tu waliingia kwenye uwanja wa mazoezi kama wanavyoonekana hapa, na wakaanza kuweka miili sawa ili kusudi kuhakikisha kuwa wanaondoka na pointi 3 kutoka kwa Medeama ya huko Kumasi, Ghana, na wako kwenye mji wa Kumasi, Dar es Salaam Young Africans. Yes, na hapa inaonyesha wachezaji wakifanya mazoezi ya kurudisha miili sawa baada ya safari ndefu. Yanga wamepania kwelikweli kuhakikisha kuwa wanaondoka na pointi 3 huko Ghana. Sijui itakuwaje, lakini tutahakikisha tunakujuza kile ambacho kitakuwa kinatokea. Comment za watu wanasema wangapi tunapenda Yanga tujuane. Raki hapa anasema that is our last chance boys, let us come back with that 3 points. Anasema timu kubwa, timu kubwa, ushindi mwingi inshallah. Anasema mchezesheni Pacome kiungo cha juu, pia Mudathiri kama timu inatafuta matokeo na kuwa na msaada zaidi, ni mtu wa kuitaka timu. Anasema hadi Kibabage ana tattoo, hii nchi hii ni balaa. Anasema mmebeba uchawi nyuma mwiko, maana kwa Mkapa mlifanikiwa. Anasema nimemuona Konkoni. Anasema sema Bongo kila mtu ni kocha, nyie ambao mnataka kila mtu acheze, undeni timu yenu alafu mchezeshe kila mtu kama ni Simba. Yani anatokea bwege mmoja kashiba makande, anapanga kikosi eti fani, mbona acheze fani, hatakiwi kukaa benchi na huna hata leseni ya ukocha class F, na mazoezi ya timu huyaoni, hujui nani ana perform. Focus naiona kwenye macho ya vijana wetu wanazitaka point 3. Anasema my team all the best, hii mechi inahitaji ushindi tu. Anasema all the best, good luck. Kibwana apewe nafasi hiyo namba 3, aanze yeye. Huyo anasema kila laheri, Mungu awape wepesi nje ya uwanja na ndani ya uwanja, pointi 3 inshallah. Konkoni aanze mechi ijayo. Anasema jamani, anasema hii mechi Konkoni apewe nafasi, na sababu ya kusema hivyo na mtakuja kunishukuru baada ya mechi. Jamani, Konkoni apewe walau dakika 40. Anasema inshallah Mola ajalie iwe heri kwao na kwetu, but they must focus on what they are doing. Was panic, best wishes to them. Huyu anasema kwa sasa nchini TZ hakuna klabu bora na yenye kuvutia kumzidi Yanga na kocha bora pia, lakini haitatokea kocha mzuri alopita Yanga kumzidi Nabi. Nikisema hivyo namaanisha wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wana uwezo wenye kushabiana. Kinachonifanya nijiulize ni kwa nini huyu kocha wangu afanye rotation. Binafsi Moloko, Kibwana, Skudu, Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakupa matokeo kabisa. Kuwaweka sana bench haisaidii timu bali inaharibu. Najaribu kuwaza siku yao anaumwa au anayekadi hivi, sijui tutambebesha lawama tu Kibwana kwa kuwa hatakuwa mtu wa kujiamini tena. Nasimama na Nabi mpaka siku Gamondi atakapobadilika tabia. Yanga yetu tumezoea yenye tabia ya kuwaamini wachezaji wote, sio kama upande ule mchezaji anasajiliwa hata mechi kirafiki wapangwi. Muda utongea. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka. Asante, uwe na wakati mwema.